Funika macho yako tuombe. Mungu uliyetukuka, Mungu mwenye neema, Mungu mkuu, tazama ni jioni njema ambayo kwenye majira ya jua kupunga ndipo Mungu unashuka, na ushukapo Yesu uko tayari kuponya, uko tayari kufungua, kwa kuwa watu wako hapa kwenye uwanja wenye uzima. Tumie mwanao, itika jioni ya leo, waweke huru walionewa. Ni majira yako Mwokozi, ufanye yaliyo mapenzi yako. Niombe na kuamini kwa Yesu Kristo, wote tuseme amen. Karibu Baba Askofu.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Yes.
Amen. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo. Amen. Shangilie Bwana kwa hilo. Hakuna kitakachopungua. Bwana yu katikati yetu pasi na shaka. Haleluya. Ndugu zangu, nianzie wapi na kumalizia wapi kwa leo? Niwakumbushe kile ambacho jana Mungu alisema nasi kwa habari ya uponyaji, kwa sababu kila kuchwapo kesho afadhali ya leo. Magonjwa ndiyo kwanza kumekuja na usalama wetu ni kwa Mungu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nasikia ushindi kurudia maandiko tu tuliyoyasoma jana, alafu nikuletee maneno ya Mungu ya siku ya leo muhimu sana.
Hii kamwekee pale hii. Kampe tu hii.
Jina la Bwana libarikiwe.
Atoe Cover. Kamwekee cover kwa ajili ya hii mic.
Tulizungumzia habari ya uponyaji,
Zima sasa hivi. Nishazima.
habari ya uponyaji. Vitabu vichache tulivyokuwa navyo jana ni kitabu kile cha Kutoka.
Kwa ajili ya hiyo mic kamwekee cover.
Niyarudie haya maneno ili ukipata shida ya kiafya usije ukadhani ndio mwisho wako. Bado maisha yapo, kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mshangilie Bwana kwa halo. Tusome, naomba kidogo warekebishe wataalamu hapa. Asante. Kitabu cha Kutoka siku ya jana nakumbusha, napata msukumo wa dhati kuyarudia haya kama nilivyosema wakati wa utangulizi. Biblia inaeleza katika siku za mwisho kutakuwa mambo ya hatari ikiwemo tauni za namna mbalimbali. Sasa wanadamu tumekata tamaa. Narudia tena, ukipata changamoto za kiafya usikadhani ndio mwisho wa maisha. Mungu anaweza. Nisome Kutoka ile sura ya 15 mstari wa 26. Biblia inasema akamwambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sintatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Haleluya. Lakini tulikuwa na andiko la Kutoka ile 23, habari ya uponyaji. Nasikia msukumo kabisa, kwa sababu wako watu waliokata tamaa, yawe magonjwa ya kipepo, yawe magonjwa ya bakteria, Mungu anasema ndiye atuponyaye. Haleluya. Tulikuwa na Kutoka 23:22 inasema, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Mstari wa 25, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako, ukijua magonjwa ni maadui pia, wakuonyeshe maungo yako. Nami Nitapeleka mavu mbele yako. Lakini tusome Agano Jipya kwa uchache tuliyoyapitia. Sukuma Roho Mtakatifu ni mkubwa, ili usikate tamaa ambaye unapitia changamoto za kiafya au kwamba utapitia changamoto za kiafya. Tulisoma ile Mathayo sura ya 9 nzima, lakini leo kwako kwa muda nisome haya yafuatayo. 9:35, Biblia inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipoambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. 11, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Lakini tulimalizia ile Ibrania 13 mstari wa 8. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Aliponya na akingali akiponya. Lakini nilimalizia wakati nahitimisha ile Yohana 5:14. Yesu anasema, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Jioni hii mchungaji mwenyeji atasimama baadaye, lakini nilieleza neno hili kwa dhati kwamba pamoja na yote sisi ni wenyeji, nyie ndio wenyeji wetu. Sisi sio wageni wa mchungaji Riziki peke yake. Kwa hiyo pia pamoja naye naomba niwakaribishe wale ambao mlisikia neno la Mungu siku ya kwanza, na baadhi mkapita hapa kuombewa ile siku ya pili, na baadhi mkapita hapa kuombewa, na hata kama ukupita, kesho asubuhi tutakuwa na ibada njema sana pale kanisani kwa mchungaji Riziki. Kwa kweli nawapenda na wakaribisha. Haleluya, haleluya, amen. Lakini kama alivyosema pia, kesho tutakuwa tunahitimisha, tutaanza mapema, kwaya zitaimba, tutaagana kwa ushindi, lakini injili tuliyoihubiri itabaki ikiokoa na kuponya katika jina la Yesu Kristo, amen. Jioni ya leo muda unatosha kabisa, wala hapana wasiwasi. Nipe dakika chache nizungumze vitu muhimu kabisa kwako, hasa katika siku hizi za mkanganyiko katika mambo mbalimbali duniani. Lakini Biblia inayo majibu na maelekezo mahususi juu ya mambo ambayo waweza kushindwa lipi ufanye, lipi uamini na lipi uache. Haleluya! Nitazungumza habari ya hakika ya wokovu, hakika ya wokovu. Haleluya, haleluya! Nisome maandiko machache kati ya mengi. Nadhani kitabu cha Kutoka, labda Mathayo yaweza kutosha. Baada hapo nikupe lecture muhimu chini ya upako na nguvu za Roho Mtakatifu ili ujue nini ambacho Biblia inasema kwa habari ya wokovu au kuokoka. Twende kitabu cha Kutoka. Uliye na Biblia, fungua maandiko haya niyasome pamoja nawe. Naomba nisome Kutoka, haba nianze 2 ile 23. Biblia inasema, hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. 3:7 3:7 3:7, narudia. Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona Mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe. Twende Isaya, twende Isaya, afu tumalizie na Mathayo. Vitabu hivyo vitatu vitakuwa vinatosha kukuthibitishia hiki ambacho jioni hii Roho Mtakatifu anataka ukijue kwa habari ya wokovu au kuokoka. Naomba nisome Isaya 45 mistari michache, hasa kuanzia 20 hadi 22. Asante kwa usikivu na Mungu akubariki. Fuatilia maneno haya. Biblia inasema 45 Isaya 20 hadi 22. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Hubirini, toweni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Si mimi Bwana? Wala hapana Mungu zaidi ya mimi, Mungu mwenye haki, Mwokozi. Hapana mwingine zaidi ya mimi. Mstari wa 22, zingatia wito wa Mungu, anasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Sema amina. Tumalizie Mathayo sura ya kwanza kabisa pale, sura ya kwanza Mathayo. Mungu akubariki kwa usikivu mwema. Naomba zingatia kabisa, jioni ya leo kuna kitu kinatokea cha tofauti katika maisha yako kwa habari ya wokovu au kuokoka. Biblia inasema Mathayo sura ya kwanza, nisome 18 mpaka 25. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumuacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Zingatia mstari wa 21 kwa habari ya wokovu au kuokoka. Biblia inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Mstari wa 24, naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe. Hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Hebu tuseme amina. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ndugu zangu, jioni ya leo naweza kusema neno haya ni jioni mpya, hujawahi kuiona, na kwa taarifa yako hautakuja kuiona milele. Ikitokea Jumamosi ujue nyingine. Kona kushauri, nipe usikivu wako, nizungumze jambo hili muhimu sana. Hizi ni siku za mwisho, utasikia hivi na vile na vile na vile. Nilieleza katika mahubiri yaliyopita, mtu mmoja alisema miunzi mingi Inampoteza mbwa hata ajue sasa huku shwa, huku shwa, huku shwa, huku shwa. Lakini Yesu anasema walio wangu wanaijua sauti yangu, wala sauti ya wageni hawataisikia wala kuifuata. Kwa nini nataka nizungumze? Kumetokea mkanganyiko mkubwa kwa habari ya wokovu au kuokoka. Watu mara waseme haya, wala watu waseme haya, na hamkuanza leo mnaobishi kwamba kuna kuokoka, na hamkuanza leo ninyi mnaokubali kuokoka na mmeokoka. Mungu awabariki, sema amina. Ukisoma kwa mfano katika ile Marko 10 mstari wa 26, Yesu anaeleza jambo la ajabu. Kuna mtu mmoja, yeye ni fedha, fedha na yeye. Mpaka Yesu akaenda mbali akasema, mtu ambaye fedha amefanya ni Mungu wake, kuingia katika ufalme wa Mungu ni rahisi, labda ngamia kupenya tundu la sindani. Ingawa watu wao wanadhani ni sindani hii ya kushonea, waone wachungaji watakufundisha nini maana yake. Mpaka ikafikia mara, naomba nipasome hapo kwa wepesi wa uelewa, ili twende vizuri kwa dakika hizi chache ambazo tumezipata, ili ujue kwamba hayakuanza leo. Lakini Yesu alisemaje? 10:26 Biblia inasema, nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Kama watu wanavyohoji leo. Lakini leo hebu tuache Mungu kupitia neno lake aeleze, alafu uchague wewe mwenyewe. Haleluya. Yesu anasemaje? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu, hata kuokoka inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, ninamaanisha kabisa napozungumza haya mbele yako. Uko mkanganyiko mkubwa sana katika haya, ili jioni ya leo wewe uliyeokoka ujue uko sahihi, na wewe ambaye umekuwa na taftishi, una mawazo na nini, angalia Biblia inazungumza nini. Mahubiri haya dakika chache mahususi yalete majibu kwako. Kwa nini nazungumza hivyo? Ukisoma kwa mfano katika ile Zaburi 68:20, kama tulivyoona kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka imini, wana wa Israeli walipita mateso kama unaopitia wewe. Dini wanazo lakini hazina msaada. Wanaswali au wanasali lakini mambo ndio yanazidi kuchafua kama bahari inachafuka. Mungu akayaona mateso yao. Biblia inasema, anamwambia Musa ile 3:7, anasema nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimeshuka ili niwaokoe. Na kuthibitishia mtu angeleka na wengine wote kwamba Bwana anayaona mateso yako na ameshuka ili akuokoe. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini ukiangalia hiyo 45 Isaya imejieleza vizuri. Inasema hawana maarifa wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Ndio maana ukiunganisha hapo Zaburi 68:20 inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Kwetu Mungu ni Mungu wa kuokoa, na kwako kama si Mungu wa kuokoa hutamfanya asiokoe, atabaki ni Mungu wa kuokoa. Ndiyo maana amesema ule mstari wa 22 kwamba niangalieni enyi ncha zote za dunia mkaokolewe, maana mimi ni Mungu wala hapana Mungu mwingine. Wapendwa watu wa mji huu na wote ambao tumekutana jioni ya leo, ninaomba niwawasilishie ujumbe huu rahisi lakini muhimu sana kwa habari ya hakika na wokovu, maana kumetokea mkanganyiko. Narudia, watu wanaongea vitu vya ajabu sana, lakini tumeangalia katika Mathayo na tembea katika neno la Mungu.
Ninaponukuu maandiko ninaamini kuna kitu kinatokea. Ebrania inasema kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Lakini ukisoma ile Zaburi ya 107 mstari wa 20 inasema Mungu hulituma neno lake na ile neno linawaokoa watu. Hivi Mungu amelituma neno hili kwa ajili ya wokovu wako. Tumeangalia sasa habari za Yesu Kristo. Habari za Yesu Kristo. Tumsikilize mtu anayesema hakuna kuokoka au tulisikilize neno la Mungu? Sikia nikwambie. Sitaki kueleza sana habari ya uchumba wa Yusufu na Mariam, lakini nataka nieleze hapa. Mariam ni mjamzito, si kwa zinaa, bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Malaika anasemaje? Anasema, Yusufu, mchumba wako ameokoka. Sasa na ule ujauzito, hapana, sio zinaa. Kumbuka, akamkumbusha maandiko mengi ya Agano la Kale, ikiwemo Isaya 7:14. Kweli ye. Kwa hiyo utazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Kazi yake atakuja kuwaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Yesu Kristo. Haleluya. Naomba neno hili Roho Mtakatifu aliingize kwenye ufahamu wako, ujue, utambue, ili ufahamu. Hapa ni malaika, niende taratibu japo kwa muda mfupi. Hapa ni malaika Gabriel anazungumza kazi ya Yesu, kwamba haji kufanya biashara wala kuleta dini wala yeye anakuja kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi zao, kama ambavyo Mungu alimtuma Musa kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa wa Farao. Sasa Yesu sio kwa ajili ya Israeli tu, ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo mwenye dhambi na kutia moyo, usikate tamaa. Kuna watu walishajikatia tamaa kwamba nitakufa nikiwa mlevi, nitakufa nikiwa mchawi, nitakufa nikiwa kahaba. Hiyo futa leo. Yesu amekuja kwa ajili yako akuokoe kutoka dhambini, na dini yako haitaweza, ndiyo maana unayo, lakini bado dhambi haiogopi dini yako, haiogopi kusali au kuswali au elimu yako. Dhambi inamwogopa mmoja, Yesu Kristo. Haleluya! Hebu twende Injili ya Luka haraka. Ukisoma ile Luka 19:9 hadi 10, tutembee na maandiko ili ubainishiwe kwenye ufahamu wako. Kama kuangamia uangamie, lakini leo ujue wokovu uko tayari. Hapa sasa sio malaika, ni Yesu mwenyewe. Habari za Zakayo hatuna muda wa kuzielezea kitorojia, namna alivyokuwa na namna alivyomtafuta Yesu mpaka Yesu akazungumza maneno haya, akasema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Unapoishi dhambini, hata kama uko mjini humu, umeshapotea ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili yako. Lakini ukienda ile Timotheo ya kwanza 1:15, andiko hili huwa nalipenda na naomba mbingu na nchi zisikie, nanyi wanadamu msikie. Biblia inasema hivi, ni jambo la kuaminika tena lastahili kubalika kabisa kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni ili awaokoe wenye dhambi. Wa kwanza wao ni mimi, wa pili ni wewe. Naomba ulijue hilo. Ujumbe huu mahususi kwako utakusaidia. Usijifunze kwa mtu aliyeshindwa. Naomba ujue haya, naomba ulifahamu haya. Mwingine, mimi nikasema siku moja, kama Yesu mwenyewe hatasema hakuna kuokoka, Yesu sasa mwenye kazi hajasema nimeshindwa, alafu wewe unadiriki kusema hakuna kuokoka. Unajua akina Yuda mpaka leo wapo. Yesu anasema ole wake amsalitie mwana wa Adamu, ni heri asingezaliwa. Kusema hakuna kuokoka ni usaliti tena zaidi ya Yuda. Nikwambie, Dereva anaendesha gari, ndio maana anaitwa dereva. Daktari anatibu watu, uongo kweli jamani? Lakini sasa Yesu ni Mwokozi na anaokoa. Mimi ameniokoa. Ndio maana nahubiri kwa ujasiri, nina hakika. Na hata wewe leo ukimkubali atakuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine utakutana akishindwa kabisa, asema sawa, lakini sasa tutaokoka baada ya kufa. Nani alikwambia? Nani alikueleza? Someni Biblia ndugu zangu. Ukisoma kwa mfano, hatuna muda wa kufungua Biblia. Katika Wakorintho wa pili ile 2, Biblia inasema 6:2 kwamba tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, saa ya wokovu ndiyo sasa. Hatuokoki baada ya kufa. 9:27 Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, na mshahara wa dhambi ni mauti. Jioni ya leo neno hili likutie nguvu, ufanye maamuzi. Usije ukajifunza na rudia kwa mtu aliyeshindwa. Somo la ethics, eneo la kanuni za maisha, idealism, usijifunze kwa mtu aliyeshindwa. Kwa mfano, hata Mathayo ile 15:14 inasema kiongozi kipofu akiongoza kipofu wote wanadumbukia wapi? Shimoni. Nilikuwa nahubiri juzi kijijini, wakati nafanya research, mwalimu wetu profesa mmoja, nilisema hili kwa faida yako mwenyewe, akaeleza maajabu ya kisayansi sijui na nini, akaja kwenye maajabu ya kiroho, alafu akatupa assignment, kila mtu kwa idea yake aongeze agalabu la ajabu moja au mbili ambazo zinaweza zikasaundi na dunia ikasikia. Sikia, watu waliandika vitu kadri, na kwenye elimu ya juu hata mtu ameandika ugoro lazima mrespect maoni yake, maana ni mawazo yake. Sikia sasa, mimi nikasema hivi, nikaandika maajabu mawili. Nataka nikutoe hapo kwenye kuangamia unapofundishwa na mtu aliyeshindwa. Nikasema hivi, kati ya maajabu ni mtu kutoa tamko ambalo halimhusu. Kama hivyo Yesu mwenye kazi anaokoa na anaponya, alafu mtu mmoja anasema hakuna kuokoka. Nayo ni maajabu, unashangaza kweli. Nikwambie ndugu, mwenye kazi hajashindwa na mpaka leo anaokoa, na kukataa kwako hakutabadilisha asiokoe, atabaki ni Mwokozi na anaokoa, na usipookoka utaangamia. Sema amina. Nikaongeza la pili, ili nalo niliseme kwako jioni hii. Haleluya. Nikasema nashangaa muumini wa dini yoyote, anajua huyo kiongozi wake, niseme haya, si awe ustazi, awe shehe, awe mchungaji, awe askofu, awe katekista, au yeyote yule muumini anajua huyu anayeniongoza ana nyumba ndogo, ana mchepuko, lakini anakubali kusalishwa naye. Anajua ni mlevi, anakubali kusalishwa naye. Anajua anatumia nguvu za giza, anavuta sigara, mtukanaji, anaabudu mizimu. Nikasema nayo ni maajabu. Naomba ujue hilo, nayo ni maajabu. Wakati Biblia imesema kipofu akiongoza kipofu mwenzie wote wanakwenda. Wewe mtu mchawi, mzinzi, atasubutuje kusema kuna kuokoka? Naomba ili leo nilete kwenu, ndiyo Roho Mtakatifu alionipa niseme na wewe. Lakini kingine nimalizie, alafu tuende kufanya kwenye majumuisho, alafu tuombeane, tuombeane baraka. Nikasema kitu kingine ambacho ni maajabu ni hiki: ustazi, shahe, padri, mchungaji, mwinjilisti, katekista, askofu yeyote, na mimi ni askofu, muumini yuko mbele yako, unajua ni mchawi alafu mwambii. Unajua ni mlevi alafu mwambii.
Unajua ana michepuko lakini umwambii. Anaabudu mizimu lakini umwambii. Nikasema nayo hiyo ni maajabu. Ndio maana nasema watu wa Ngeleja na wengine mnaosikiza siku hii ya leo, mimi niliwaambia pale Mpanda, nikasema mimi nina washirika kadhaa, nikasema siku mkiniona na kunywa pombe ondokeni. Mkiniona mimi mchawi nafanya dhambi ondokeni. Ndio maana jana nilieleza moja ya sababu za kuja mahala hapa pamoja na mchungaji Riziki kutu si sana tuje, ni kuja kuwaeleza muna right person, muna mtu sahihi, kwamba mjue alikotokea, lakini na yeye yuko hapa, nasema mbele yenu na mbele yake. Ukisikia ni mzinzi, ni mtenda dhambi, hawezi kufikisha mbinguni. Ndio maana naomba niseme haya. Hadithi moja, miaka ya 80, miaka ya 69, 70 hivi, mimi niko Bush School nasoma tayari. Nataka nikupe mfano huu rahisi ili ujue. Tulikuwa tunasoma kitabu kimoja kinasema siku moja sungura akawa na njaa, akapita kwenye shamba sijui la mzee Asumani sijui Shabani, akaona ndizi zimeiva, akasema la, namshukuru Mwenyezi Mungu ameniona. Sasa ziko juu kidogo, akalukia akashindwa. Mara ya pili akalukia, na unajua kadri unavyoendelea ndo nguvu inaendelea kushuka. Baadaye akasema mabichi haya, kweli yalikuwa mabichi. Mtu kashindwa wokovu alafu anasema wokovu hamna. Leo Mungu alichonipa niseme na ninyi watu wa Mungu, wokovu upo na kuokoka inawezekana. Sisi ni mashahidi wa haya. Nimalizie pointi ya mwisho. Hebu sema pointi ya mwisho. Kuokoka namna unafanyeje? Nimalizie hapo hapo nikuombee. Alafu tutakiane kwa wanaokoka safari njema kwa Mungu mbinguni, kwa wale ambao mtaendelea kukataa kuokoka safari mbaya jehanamu. Wala tusifichane, tuambiane ukweli. Sema amina, amina, amina. Tumesoma katika kitabu kile cha Mwanzo cha Kutoka Imini. Hapo nirudi kwenye hitimisho sasa. Rudi pale kwenye hitimisho, inasema hivi 2:23. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Naomba nijumuishe hapo. Hebu twende Mathayo 8. Mathayo 8. Niko kwenye conclusion hapo. Muda ni rafiki kabisa, haya yatosha kukufanya leo uamue kuendelea kufanya dhambi wakati Mwokozi yupo. Utashangaza. 8 Mathayo, conclusion, hitimisho. Zingatia kweli hapo. Namna gani basi unaweza ukapokea wokovu? Naomba nisome 8:23 Mathayo, alafu na 14. Baada hapo nikuombee. Biblia inasema Mathayo 8:23, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Twende 14 hapo hapo, sogea kidogo wewe uliye na Biblia, twende hapo uthibitishe kwamba tunachokisoma ni neno la Mungu. 14, Nianzie 28 kwa kukomboa wakati, niende kufanya maombezi kwa ajili yako. 28:14. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao waliopanda chomboni upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Sikia, napomalizia pointi hii muhimu sana. Wokovu upo. Ukishindwa sema nimeshindwa, walau Mungu atakuelewa. Maana jua liko pale, useme lile sio jua, ni kijinga. Unadhani litabadilika kwa kijinga? Litabaki ni jua. Tunamnena Mungu anayeokoa. Aliwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa wa Farao kule Misri. Huyo Mungu atakuokoa wewe kutoka kwenye utumwa wa Farao wa leo ambaye ni shetani na dhambi. Anaweza. Sasa namna gani? Sikia, tumesoma kitabu cha Kutoka. Wale watu kwenye ule utumwa hawakuridhika wala hawakuhalalisha utumwa ule kwamba basi ndio sawa. Hapana, walilia wakasema haiwezekani, we mpaka kilio kile kikamfikia Mungu. Ninaomba usilizike kukaa kwenye ulevi, usilizike kukaa kwenye dhambi. Dhambi ni mauti, ndugu. Sikia haya uelewe. Mungu anataka umwite. Usilizike kuwa na dhambi hizo. Hukuzaliwa ukiwa mtenda dhambi. Mtoto anapozaliwa ni ajabu, ni mtakatifu, awe wa mpagani awe waliokoka. Huwezi ukamkuta analewa, huwezi ukamkuta mtoto anazaliwa ameshika mmalo, huwezi ukuta mtoto anazaliwa na mambo ya ajabu. Nilimshangaa mama mmoja, tena alikuwa amevaa vazi la kidini safi, kuangalia mwanae amefungiwa liilizi jeusi kwenye mkono. Nikamuuliza mama, kulikoni? Akasema mambo ya dunia magumu. Magumu vipi? Mungu aliyemlinda mtoto tumboni anawezaje kushindwa kumlinda akizaliwa? Sikia haya, usilizike. Ukinyamaza umeangamia. Wana wa Israeli Mungu alikuwa amewaahidi baada ya miaka 400 nitakuja niwaokoe. Walipaswa kuomba. Na wewe katika ulevi wako, uzinzi wako, kutokuokoka kwako, Mungu anataka ukumbuke kwamba wakati wa anguko kule bustani ya Edeni aliahidi kuleta uzao wa mwanamke. Lazima udai haki zako. Hata sheria ya Umoja wa Mataifa inasema haki ya mwenye haki itadaiwa na mwenye haki. Usitegemee mwingine akulilie. Naomba ili ulijue wewe kwamba wana wa Israeli walipochelewa miaka zaidi ya 30 ilipita, haki yako kuokoka, sio kuangamia. Naomba ulijue hilo. Twende haraka. Mitume wanasafiri, dhoruba imeinuka, wasingepiga kelele nisikie. Tulikuwa tunazungumza habari ya marehemu waliozama kwenye maji, lakini wakasema, Yesu, huoni kwamba tunaangamia? Ndipo Yesu akaikemea ile dhoruba. Lazima useme Yesu, naangamia kwenye uchawi, naangamia kwenye ulevi, naangamia, naangamia, niokoe. Yesu atakuokoa. Tumalizie Petro. Petro habari zake ni nyingi. Alipomwona Yesu anatembea juu, akasema kama ni wewe niambie nije. Yesu akasema mbona kazi ndogo? Nini kilichotokea? Petro akashuka akaanza kutembea. Sio kwamba alishuka na kuzama, hapana. Akatembea, akatembea. Shetani akasema, hey, ili ni jamaa hili naona sasa litakuwa kiimani na watu wengi wataamini. Akainua shetani mawimbi ya ajabu. Jamaa alipoona yale mawimbi Akaogopa, akaanza kuzama. Na kueleza hivi, Petro asingemwita Yesu na Yesu alikuwepo. Tumekuwa tunazungumza habari za marehemu Petro aliyezama kwenye maji. Enyi wanadamu, dhambi ni zaidi ya bahari, ni zaidi ya mawimbi yale ambayo yalikuwa yanawapiga wanafunzi, ni zaidi ya mawimbi ambayo Petro alikutana nayo. Naomba nisikilize. Utumwa wa dhambi ulionao ni zaidi ya utumwa ule wa Misri. Lazima uchukie dhambi na ukatae, alafu mwite Yesu. Namalizia ile 3:19-20 Ufunuo inasema nini? Nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti akifungua. Usipofungua, Yesu sio jambazi. Naomba ili mlijue watu wa Mungu, Shetani ndiyo jambazi. Shetani huwezi ukakuta ameandaa mkutano kama huu alafu anasema naombeni mwe wachawi twende jehanamu, naombeni mwe walevi, mwe wazinzi, mwabudu mizimu twende jehanamu. Lenyewe linapiga kimya kimya, hukuitaga kwamba shetani unifanye mlevi, linakuja kimya kimya, alafu linafanya mauti ni kama anasa, kulewa ni kama starehe, uzinzi ndiyo kuponda raha, kumbe ndani iko mauti. Ni lazima uamue wewe mwenyewe, umwite Yesu. Sio habari ya dini. Dini haikufia msalabani, dini haiogopi shetani, haiogopi dhambi. Shetani na dhambi wanamwogopa mmoja, Yesu Kristo. Yeye anaweza kuyabadilisha maisha yako kabisa. Pointi ya mwisho napenda kuombea, Injili ni uwezo wa Mungu. Injili ni habari njema. Narudia, Injili, Injili. Ndiyo maana Amos anasema ziko siku mtakumbuka kwamba tunge utakuwa umechelewa. Ni kwa uzima wako mwenyewe. Malengo yake mawili matatu niyazungumze, baada hapo nikuombee. Moja, makusudi ya Injili, wewe ambaye hukuwahi kufikiria kwamba kuna siku utaokoka, badilisha frequency zako, badilisha mwelekeo, badilisha. Narudia tena, wako watu aina kadhaa kwenye kutokoka. Kuna watu hawakuwahi kuwazia nini, napanda hilo wazo la wokovu ndani yako. Na kuna wengine alhamdulillah wanakuwa mwe na kashauku kidogo kuokoka, kwamba mwe lakini Injili inakuja, wewe ambaye hujaokoka uokoke, vinginevyo utaangamia. Sikuhukumu, ni Biblia inasema. Lakini namba mbili, Injili inakuja ili wewe pole ambaye uliokoka lakini ukarudi nyuma, Injili inakuja kukurejesha kwa Mungu wako, maana hukumu inakuja. Lakini namba tatu niiseme nayo hii, Injili inakuja kukubusi wewe ambaye ulishaokoka, uko hoi kiroho tabani. Siku moja nikahubiri kasema wengine wameokoka, Yesu parapanda inalia tu inanyakuliwa, tunaimba wimbo wa mwana kondoo na wimbo wa Musa, wao wanamshukuru Yesu. Ungekawia kuja, sijui kama ningeendelea na wokovu. Ni imani nayo hiyo. Huo sio wokovu. Wokovu ni kujaa nguvu. Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Haleluya! Kwa hiyo Injili inakuja kubusi, inakutia nguvu wewe. Nianze na namba moja sasa. Naomba tusimame kwa miguu yetu hapo tulipo. Naomba usimame kwa miguu yako ulipo hapo. Hapo hapo ulipo yatosha. Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, wokovu upo.
Sisi wana wako tuko mbele zako, haleluya Bwana.
Narudia tena, wokovu upo. Ukikataa utaangamia.
Sisi wana wako tuko mbele zako, haleluya.
Yesu ni Mwokozi, anaokoa, ameniokoa, atakuokoa, ni Mwokozi. Sasa napoenda kuomba, kuna mambo mawili naenda kuomba. Namba moja, Wewe ambaye hukuwahi kuwaza kuna kuokoka siku moja, saa ya wokovu ni sasa, nimekwambia nitakuombea. Lakini namba mbili, wewe ambaye ulikuwa umeokoka ukapata ajali, iwe hapa Ngereka au sehemu ingine huko, sijui Mamwanza, Mashinyanga, mawapi, uliokokaga ukarudi nyuma, injili hii ni kwa ajili yako. Niende kumshukuru Mungu. Mungu, nachukua nafasi kushukuru siku ya leo ni njema mno Bwana. Habari ya wokovu ambalo ndilo hitaji nambari moja kwa mwanadamu. Mwanadamu ambaye hajaokoka na hataki kuokoka, Mhubiri anasema heri mimba iliyoharibika isiyoliona jua kuliko mtu huyo. Lakini kwa injili hii leo waliookoka watiwe nguvu kwamba wako sahihi Bwana, maana Yesu nakuja. Lakini namba mbili, ambao kwa namna moja au nyingine hawakuwaza kuokoka au waliwazia wakawa wanashindwa, saa ya wokovu ni sasa. Natamani kuwaombea hao Bwana, na pia wale ambao walikuwa wameokoka wakarudi nyuma. E Mungu, ninaomba uwe tayari kuwapokea. Asante kwa kuwa upo kufanya zaidi ya haya, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.